Nimeona watu kama wameanza kuingia ingia uoga hivi. Na majirani zetu wa Kenya, mheshimiwa, kila ukiingia mtandaoni sasa hivi ni kama wanatujaribu hivi. Nimesoma comment jana, kocha wa Kenya anasema kwamba Tanzania tutaona walichokutana nacho wao kwenye kundi la kifo. Lile kundi la kifo lile. Lile kundi la kifo lile. Sijui Angola, sijui Kongo, ni kundi la kifo lile. Yeye ataona kwa Madagascar sasa. Kama anataka kujua kundi la kifo, ataona Madagascar wanaofanana. Anatisha sisi. Yeye ndo ataona Madagascar wanafananaje. Tishia sisi Morocco. Sisi tulikuwa tunamtaka yeye. Ndio hivyo tu, jana kapambana. Ukitaka kujua Kenya wanatuogopa, jana wamepambana mpaka wamepata goli ili wakae juu pale watukwepe. Yeye kama ana hamsi angekubali ende sare ile. Afu aone moto. Sasa hii kuzungumzwa sana hii maana yake sisi ni wakubwa na watu wanatuogopa. Watu wanatuhofia kama Tanzania. Tusijichukulie poa. Huyu Morocco kwetu sisi ni underdog. Yaani naweza kufanya discussion popote na mtu yoyote, ni underdog kwetu Morocco. Sisi we have better players by far kuliko wao. Better players. Hatuna sababu ya kuogopa. Hatuna sababu ya kuwa na hofu hata moja mbele ya Morocco. Tumeruka na Morocco, wale wanakuja na nani na kina Ziyech, tumeruka nao vizuri tu. Kina Ziyech wanakula kuku wanne kwa wiki. Tumeruka nao vizuri tu. Tushinde kuogopa hawa wenzetu kila siku kukutana nao kwenye Wydad, kukutana nao kwenye Raja hawa. Hawa tunakutana nao kila siku hawa. Kila Champions League ndio hawa hawa. Leo hii tuwahofie eti Morocco hawa.
Hamna kitu nakichukia. Watanzania nawaambia ukweli, hamna kitu nakichukia kama namkuta Mtanzania anasema mimi nafurahi East Africa nzima tumekuwa tumeingia robo. Oya. Oya. Haya imetokea sisi Tanzania tumetolewa na Morocco. Mnawajua Wakenya? Wakenya mnawajua? Hebu mwasikilize hapo afu mtatuambia. Au waandishi wa habari bado raia. Wasikilize hapo usiondoke.
Majirani zetu. Ya habibi.
Ya bibi.
Ndio huyu anakuja.
Kwa mpigo.
Mlitutaka sisi.
Here we are.
Sisi tukasema jamani tunawapatia yule ambaye tumemfunga.
Ndio.
Al Habibi.
Ehe.
Welcome to Dar es Salaam.
Kwa mpigo.
Ndio huyo jamani, majirani zetu wa Bongo, Morocco ndo huyo anakuja.
Ndio.
Yani wacha niseme tu ali in advance mapema, wacha niseme na Kiswahili ndio pia watu elewe.
Ndio.
Mapema ipasavyo ndugu zetu wa Bongo, asanteni kwa kushiriki.
Ndio.
Mwendo mmeumaliza. Yani at least pia mshaandika historia kwamba mulifika robo.
Mulifika robo kweli.
Mulifika robo lakini pale kwa Mwarabu.
Ndio sasa kuna kizingiti.
Ule uzito si tuliucheza na 10 man.
Ndio.
Tunawaombea hata kafu mkue 12 nyinyi.
Angalau
Sasa hivi unaona kwa mfano kinachoendelea kwenye social media. Wakenya ujue hawamdhihaki mtu au hawamzodoi mtu.
Ndio.
Wanatania taifa letu. Hawamweki mbele pale sijui Mheshimiwa Rais Karia, sijui hawamweki mbele pale Mwana FA, hamna. Wanaweka mbele Tanzania kwamba hamjui kujaza viwanja, Tanzania hamna mwamko na mpira. Juzi tu mmemsikia hadi head coach wa timu ya Kenya akitutishia kwamba walichokipitia wao kwenye kundi la kifo sisi tutakwenda kukiona kwa Morocco.
Benni McCarthy huyo.
Yes. Sasa mimi
Wakati nasikiliza ile nikasema hivi ni yeye kweli huyo?
Yani ile sasa ile ndivyo Wakenya wote wanavyotuchukulia.
Ndio.
Yaani kama yeye kaweza kusimama kwenye press conference na akasema kwamba sisi tutaonja joto ya jiwe kwa Morocco. Maana yake ndio mawazo ya Wakenya wote.
Kwa sababu wao walikuwa katika grupu la kifo.
Sasa tumwambie lile sio kundi la kifo. Kundi sio la Angola, sio Zambia, Wavunja kuni wote walikutana.
Ndio.
Yeye kama anataka kuona kundi la kifo, tutachomfanya Morocco hapa. Yes, kataka tumpe feedback.
Ndio.
Si Ijumaa?
Ijumaa hii.
Kataka tumpe feedback baada ya mechi. Siku hiyo Wakenya watapata ujumbe wetu. Tutakachomfanya, yes, kamfunga pale moja na dua nyingi pale.
Kwa tabu mno.
Sababu unajua, fuatilieni mechi zao. Lile kundi lilikuwa linachezwa ndio kundi lilotumia VAR mara nyingi kuliko kundi lolote lile. Kidogo kidogo refa tukacheki ile. Kataa hiyo.
Ukiuliza jukwani kuna mtu.
Kataa hiyo. Unaelewa bwana? Lakini sisi tutakachomfanya Morocco hapa watapata salamu zetu. Alafu yeye sasa atawaona Madagascar.
Hawa Madagascar ambao wanawachukulia poa.
Kwa
Kwanza naonea huruma Kenya. Ni draw nzuri, tumeona na hii unajua ndio raha ya tournament kubwa. Kwa hiyo Kenya atakuwa kwenye group of death, nakubaliana kabisa na niwaombee kila laheri. Tanzania tuko vizuri na tutaenda kucompete na tutahakikisha timu yetu inafika mbali.
Important. So Tanzania will get their wish and they will experience what we experience. The group of death, now Morocco is going to Tanzania. So they must, I want feedback after the Morocco game so that they know what we went through every game in this tournament. So yeah, so good luck to Tanzania in the next round.
Watanzania wenzangu, kati ya kitu nitawaomba na niko chini ya miguu yenu, waacheni Wakenya. Wakenya ni moto wa kuotea mbali. Wakenya sio watu wa kuwagusa. Mkenya sio mtu wa kumgusa. So napita kwenye comment na waona wewe na vifollowers vyako sijui 10,000, sijui 2,000, sijui 1,000, unajifanya unaleta mdomo. Wale watu ni wana ushirikiano, wale watu wanajua nini wanafanya kwenye haya maisha. So sisi team sifia sifia, they know themselves. Sifieni hao wabunge wenu wanakaa kuongea ujinga na upumbavu. Acheni Wakenya. Wakenya kwanza, mimi kwa kweli Wakenya na waheshimu watu ambao wana uwezo wa kushirikiana na wakapoteza akaunti yako dakika 5 tu, uwe Mkenya mwenzao usiwe Mkenya, unataka kubishana nao watu? Watu wampiga mpaka rais wao, unataka kubishana na watu? Unakuwa uko mzima kwenye akili? Tuwacheni Wakenya kama walivyo.
Jioni, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona kinyonge sana.
Sio na draw, mpira mbovu tunacheza sisi.
Mpira mbovu.
Eh, sisi bado sisi kuficha. Unaona ndio nafika katu ndio kamfuke Kenya. Si kweli. Au mfunge Morocco. Kenya iko sawa, kamfunga Morocco. Kenya iko sawa.
Kenya amefunga goli ya
Na wenzetu wanapenda mpira. Sisi hatupendi mpira sisi.
Lakini Stars ndio timu pekee katika magrupu yote ambayo imeshinda mechi zake tatu na sare moja, kwa maana ya kwamba pointi 10, na hakuna grupu ambalo limefanya hivyo, ni Stars pekee. Lakini bado unaendelea kubeza na kusema ya kwamba sisi bado.
Nimekwambia hivi ndugu mwandishi habari, msema kweli mpenzi wa Mungu, Tanzania kichwa cha mwendawazimu, sisi bado.
Tanzania
kichwa cha mwendawazimu, sisi bado. Sema cha kudraw leo.
Una maana gani kusema hivyo?
Nimekwambia msikize kwa makini, hii mechi ya leo Afrika Kati sio kudraw, ilikuwa ushinde.
Huyu jamaa tangu juzi.
Ilikuwa ushinde mechi ya leo, sio kudraw.
Pengine mwalimu kaficha zile bunduki zake kuelekea katika mchezo wa robo finali.
Una bunduki gani ndugu yangu? Bunduki Mzize, Shomari Kapombe, Ahmed Hussein? Hapana. Hauna bunduki aina yote. Sema unakutana na mbovu, kundi la Tanzania, kundi bovu jepesi sana. Kundi la kifo, kundi la Kenya.
Mbona kama unabeza hivi?
Mimi nazungumza wasia mpira, mimi mpenzi kwa mpenzi wa Mungu, narudia tena. Mimi sifichi uovu wa Tanzania, bado sisi.
Ndio nabii akubariki kwao.
Nilikwambia mimi nazungumza football. Ukiona mtu hana anaficha uovu, mimi nazungumza football.
Unaiona wapi Stars sasa mara baada ya mchezo wa leo?
Si tushafuzu tuna pointi 10. Tusubiri mbele ya safari.
Hapa linabaki?
Bado.
Haliwezi kubaki.
Bado mtihani. Tuna mtihani mzito sana, sikufichi. Tuna mtihani mzito sana bado. Sikufichi. Bado. Lazima uangalie timu inavyocheza uwanjani. Afrika ya Kati walionyesha kuna kitu anacho.
Stars imekosa nini siku ya hii leo ambayo ilikuwa inakipata katika mechi ambazo zimepita?